Tunakwenda kuchagua viongozi, lakini kikubwa tunachaguaje hao viongozi? Ajenda kubwa ya namna bora ya kwenda kuchagua viongozi ni kwenda kwenye uchaguzi tukiwa wamoja, umoja wa kitaifa uendelee kutuongoza katika uchaguzi unaokuja ambao utafanyika tarehe 28. Lakini kubwa la pili ni kuhakikisha uchaguzi huu unaisha kwa amani na utulivu. Na ni lazima sisi kama viongozi wanawake tuwakumbushe wanawake wote wa Tanzania umuhimu wa amani na utulivu katika taifa hili. Amani na utulivu vikipotea kwenye taifa letu, watu wa kwanza ambao wataanza kuhangaika ni wanawake. Mwanamke hawezi akakimbia akaacha watoto. Haya, tukiamua kuvunja amani na utulivu wa taifa hili, sisi wanawake ndio tutakuwa wahanga wa kwanza. Kwa hiyo kama viongozi wanawake, iwe ni wagombea, iwe ni namna yoyote ile, mradi tu ni wanawake wa Tanzania, tuunganishwe na umoja wa kitaifa, lakini tuhakikishe kwamba kila mmoja wetu ni wakala wa amani na utulivu katika uchaguzi wa mwaka 2020. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kwa kutambua umuhimu wa kufika kwenye uchaguzi mkuu kwa amani na utulivu.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa maneno ambayo wote kama wadau tutakwenda kuyatekeleza na Watanzania wote wamekusikia.
Nashukuru sana.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa na tunakutakia kila laheri katika kuijenga nchi yetu. Tukiwa tumebakiza siku kama tatu hivi kuelekea katika siku muhimu ambayo tumekuwa tukiisubiri, na tunaomba majaliwa yake Mwenyezi Mungu aweze kutupa uhai ili tuifikie hiyo siku ya tarehe 28, tuende tukafanye maamuzi kama ambavyo ni haki yetu ya msingi. Ndugu waandishi wa habari, leo tumewaita hapa kama wanawake viongozi kwa kushirikiana na Tanzania Women Cross Party Platform ili tuweze kukumbushana masuala muhimu kuelekea uchaguzi mkuu. Mwaka huu wa mwaka 2020 ambao nchi yetu inatarajia kufanya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani ambao hufanyika kila baada ya miaka mitano kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 ibara za 42 kifungu kidogo cha pili na 65 na kifungu cha 12 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya uchaguzi ya serikali za mitaa sura ya 292. Sisi wanawake viongozi kutoka vyama mbalimbali vya siasa, taasisi za kijamii na makundi ya watu wenye ulemavu tunatumia fursa hii kulaani vikali tabia ambayo imeanza kuonekana kwa baadhi ya wanasiasa kutumia lugha za vitisho na uvunjifu wa amani na utulivu katika kipindi hiki cha uchaguzi. Ndugu waandishi wa habari, tunalipongeza Jeshi la Polisi kwa namna ambavyo linafanya kazi yake kwa uweledi na uadilifu mkubwa katika ulinzi wa raia na mali zake, hasa katika kipindi hiki cha kampeni kuelekea uchaguzi mkuu. Ni jukumu na wajibu wetu kuendeleza tunu hii ya amani na kuilinda kwa gharama zote, kwani mataifa mengi duniani yanaiona Tanzania kama kisiwa cha amani. Ndugu waandishi wa habari, katika kipindi hiki ambacho kampeni za uchaguzi zinaelekea ukingoni, kumeanza kujitokeza lugha na matamko mbalimbali yanayoashiria uvunjifu wa amani na utulivu. Tunavitaka vyama vya siasa kutowatumia viongozi wa dini kwa maslahi binafsi ili kutugawa Watanzania, hususan katika kipindi hiki cha uchaguzi na baada ya uchaguzi. Ndugu waandishi wa habari, kwa mujibu wa ibara ya 262 kifungu kidogo cha A cha sheria ya vyama vya siasa sura ya 258 vinakataza chama cha siasa kufanya siasa za udini. Hivyo basi tunamtaka msajili wa vyama vya siasa achukue hatua kwa wale wote ambao wanavunja sheria ili tuendelee kuwa na amani yetu bila kuivunja. Ndugu waandishi wa habari, sisi wanawake wa Tanzania tunavitaka Tunavitaka vyombo mbalimbali vinavyohusika kuchukua hatua kali kwa wahusika, na pia tunaamini amani na utulivu ni msingi mkubwa kwa maendeleo ya nchi yetu ambayo tayari yameanza kuonekana. Hivyo basi tuulinde msingi huu wa amani kwa gharama zote. Amani na utulivu utakapotoweka na kuingia kwenye machafuko, waathirika wakubwa ni wanawake, wazee, wagonjwa na watoto. Aidha, tunatumia fursa hii kuwakumbusha Watanzania wenzetu kuwa kuna maisha baada ya uchaguzi. Tutumie haki yetu ya kikatiba vizuri kuwa na uchaguzi ambao ni kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu kila baada ya miaka 5, tukafanya uchaguzi wa kistaarabu ili tupate viongozi ambao watakwenda kulijenga taifa letu. Tusidanganyike na wasioitakia mema nchi yetu kwa kufuata mihemko na kauli za uchochezi ambazo lengo lake ni kutugawa Watanzania. Hasa katika kipindi hiki tunatakiwa tuwe wamoja. Uchaguzi ni wetu sote, lakini uchaguzi uishe na uendelee kutuacha tukiwa wamoja. Lakini vile vile sisi wanawake tunawapongeza Tume ya Uchaguzi kwa kutimiza wajibu wake vizuri tokea mchakato wa uchaguzi ulivyoanza, kwani walikuwa wakitushirikisha wadau wote katika hatua mbalimbali, na imani yetu ni kuwa itasimamia uchaguzi huu mpaka mwisho vizuri ili uchaguzi uwe huru na haki. Na tuna imani kubwa kwamba haki hii ikitimizwa tutakuwa na uchaguzi ambao ni salama, na tume ikitimiza wajibu wake, amani na utulivu vitaendelea kutamalaki nchini. Ndugu waandishi wa habari, tunaomba wanawake, wanaume, vijana, wazee na wananchi wote kwa pamoja kujitokeza siku ya tarehe 28 kwenda kupiga kura kwa usahihi, akapige kura kwa mgombea ambaye anamtaka. Nafikiri walitumia muda wao vizuri kwenye kipindi cha kampeni kwenda kusikiliza sera na ilani mbalimbali za vyama. Sasa imefika wakati wa kwenda kufanya maamuzi ambayo ni haki yao ya kikatiba, na tunaamini kabisa kwa mujibu wa sheria yetu pia ya uchaguzi, mshindi halali ni yule anayepata kura nyingi na anahesabiwa kuwa ni mshindi. Hivyo tusiwapotoshe wananchi kwa kutoa lugha za kusema kwamba kuna baadhi wengine wakitoa lugha ambazo zinaashiria uvunjifu wa amani kama vile kwamba hawatayakubali matokeo ama watayakataa ama wataingia mtaani. Kwa kweli sisi kama wanawake tunawasihi hizo lugha hazifai, na tuendelee kuijenga Tanzania yetu, tufanye uchaguzi na tuendelee kuwa wamoja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.